Taratibu. Ah, mambo na hakika hujawahi kufanyiwa katika maisha yako yote. Pita huko. Taratibu. Aya. Tushafika sasa. Ah.
Wow. Mbona kaa tuko peponi mume wangu?
Aya. Kitu shamba kile utalijua tu. Hapa si peponi. Hapa ni Sakhara Apartment. Ehe. Hapa tu kwenye honeymoon lakini hujambo hoja hapa sura.
Mume wangu nimeamini kweli unanipenda.
Na hii ndo honeymoon. Wakaona kitanda hapo kilivyotandikwa?
Nakiona.
Waona kopa lilivyowekwa? Waona bata hao? Sasa hivi ndio kitanda kinavyotandikwa. Wewe kujikaza kwenye kutandika kitanda, basi nakwambia wewe alichukua shuka zima, walitengeneza bata, sio walitengeneza kata ya kubebea ndoo ya maji. Na nakwambia tu hapo mpaka saba zimalize ndio tuondoke hapa.
Mume wangu, nahisi baridi. Mbona hichi chumba kina baridi kama tuko kwenye friji?
Hiyo si baridi. Hiyo ni AC. Ukipunguza ushamba. Kwani mshazoea vibweni upepo wa kwenye miembe. Haya. Ndio tukakae pale. Unywe kahawa. Upunguze hiyo baridi. Twende basi huku watakajiangalia hata kwenda kakitako kule.
He! Jamani, vijiko vya dhahabu. Buli pia la dhahabu. Ah, mume wangu tuviibe.
Eh. Ushawaza kuiba? Ukipunguza ushamba. Hii si dhahabu, huu ni urembo tu.
Mpaka vijiko.
Ehe, ni urembo tu huo.
Hii nini?
Hiyo kahawa. Acha. Mama. Wewe kile unachokiona kama cha kwa meno. Hapa si pana nkasi hapa, huu ngazi ndo kwa ajili ya kukatia hivi hizi kahawa hizi. Kwa mtihani kile unachokiona unaona kama anataka kata embe. Haya. Kunywa kahawa.
Mume wangu, leo umeniweza.
Ni mtihani hasa. Taratibu sio kuvunja visahani vya watu. Ehe. Mbona na kahawa huko? Ehe. Kwani kwamba wewe uje na kahawa kuna nani?
Yaani hii nyumba ni ya maji ya kushangaza sana. Kila kitu chake humu ndani ni kizuri.
Sakhara Apartment hawajawahi kumwangusha mtu mke wangu. Na nataka ujue kama wewe ndo chaguo langu la pekee katika hii dunia.
Asante mume wangu. Na mimi nakuahidi nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia?
Ndio.
Sawa. Natamani kuitwa baba sasa. Na nadhani huu ndo wakati wake. Nataka saba zikimaliza hizi, hata ukienda kwako iwe kazi ya kutema mate tu kama chatu.
Hilo usiwaze. Hata ukitaka watoto 20 nitakuzalia.
Asante mke wangu. Nakupenda sana.
Mi ndo nimeoza, mapigo yangu yote ya moyo yanadunda kwa ajili yako na anataja jina lako, Mpemba, Mpemba.
Asante mke wangu. Nenda kajiandae na kusubiri. Aka? Kumbe si peke yangu, nina wenzangu. Lakini mtu yule hapa kwa mke wa pili yule. Hapa nisogeze sogeze hapa. Nikachukua pointi tatu muhimu kabla mtu mke hajamaliza kujiandaa. Sister, ujambo?
Unasemaje?
Hujambo?
Mimi si nimemwambia kwamba sitaki kukaa na mtu, nataka kukaa peke yangu.
Wazungumza na simu au kuna mtu mwingine hapa?
Umemwacha wapi bwana mkaidi?
Hebu ngoja kwanza, wamaanisha nani?
Ah, we kigagadizi eh. Haya, sema unasemaje?
Na kama ninavamia fuso kwa mbele. Lakini hapa tunafahamiana. Naitwa Mpemba, wewe waitwa nani?
Ah, shakufahamu. Kumbe na wewe umekodi katika hii Sahara Apartment. Huduma zako ni nzuri. Hadi raha.
Kama mmechi basi nishafungwa sita bila. Ushanishinda. Naondoka.
Wenda chukua juisi na wewe.
Ah, ushanishinda nda zangu. Rashidi wewe.
Mpemba, mbona uko hapa?
Ah, nikuulize wewe, maana jifanya ni mtu wa mahesabu kweli kweli wewe. Na kushangaa kuwepo hapa.
Ni mtu wa mahesabu?
Ehe.
Acha kunitusi bwana. Mimi ujue kwamba roho imeumbwa na sehemu ya kujifurahisha. Sawa?
Aha.
Na mimi nimeona si vyema, wacha nimlete mke wangu naye aje enjoy. Tuje tufurahi. Maana tumetumiza mwaka mmoja katika ndoa yetu. Nimeona hakuna sehemu nyingine nzuri ya kuja kuenjoy zaidi ya Sahara Apartment. Na ndo tumekuja hapa.
Baba kushavunja kibubu. Kushavunja kibubu baba. Kama kuna mtu shemegi unaleta hapa?
Eh.
Sasa yuko hapo shemegi. Naona pekee hapa.
Angalia mrembo yule. Yule. Ah, yule ndio shemegi yako. Sawa? Lakini huku juu ameniambia nisije. Yeye kaamua kuja kupumzika pale. Lakini mtu wenyewe yule namjua, yule sifuri, hamna kitu pale. Anaweza kaamua lolote na likafanyika lolote na isiwe chochote. Namjua vizuri yule. Sasa nimeona bora na mimi nisikae huko, nije huku nije nikae naye.
Ah. Pale kunipatia shemegi.
Eh?
Pale kunipatia shemegi, chombo kizuri sana.
Utakuwa unaambia mashallah bwana.
Asafi sana.
Basi nikutambulishe.
Ah ah. Wewe sio na wasiwasi.
Ehe.
Mimi zangu chini hapa.
Ehe.
Na zangu nichukua mke wangu, maana mimi na mke wangu uko chini huko.
Ala?
Ehe. Ehe. Na mimi na mke wangu uko chini. Nataka nichukue. Nipeleke kwenye swimming pool tuogelee.
Hata kidogo tu kidogo tu.
Ah, wala sio na wasiwasi. Yule nishamuona, sio na wasiwasi.
Eh. Ah, bwana.
Wewe mazana naye tu.
Baby. Vipi?
Hivi akili zako zinafanya kazi? Kukwambia kwamba huko juu sitaki mtu, nataka kukaa peke yangu, ukaamua kwamba wewe umlete mtu huku juu, si ndio?
Mtu?
Unisikia au?
Mtu yupi mke wangu alikuja naye mimi huku juu? Hakuna mtu ambaye amemleta. Kuna mtu yupi alikuja huku juu? Kuna mtu kaja huku?
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe ushazoea mimi na wewe tugombane. Sasa nakwambia usinisemeshe. Tena sitaki usinifuate nakokwenda.
Yani kweli kweli yani. Ah.
Nikashamaliza kujiandaa. Oho. Oh. Oho.
Naam, naam.
Ah, Soko tu huku nkaa chooni kaa nini? Tangu mlotoka ngaje ungekwambia jitayarishe hapo mimi naja basi ndio wafanya nini?
Naona maji hayatoki.
Hayatoki, hujui kufungua.
Nafungua kwa mume wangu tangu saa hizi
Tafadhali usije ukaharibu bila watu. Ili haligongwi wala halibonyezwi. Hivi vidogo tu unavyoviona vina kazi yake. Fahamiana? Hichi hoja kiweka hivi. Ona? Maji haya. Wakizungusha hichi moja. Umeona? Wazungusha ya pili na ya tatu. Hii natoka haya huku. Kitu kama hujui kufungua, sema. Halafu arejesha vile vile mara tatu, moja, mbili, tatu. Basi.
Mume wangu mimi nitajua wapi mambo hayo nilishai kuyaona.
Haya, nisikiliza nikwambie. Nishagairisha sasa hivi. Sitaki tena uoge chooni. Tuanze tukabadilishe nguo tuende kwenye swimming pool. Juu huko.
Kuna na swimming pool?
Twende kushazoea kuoga kwenye maji mto, pita hivi. Haya. Ona mke wangu? Huku ndio juu kwenye apartment ya Sahara Apartment. Safi kabisa. Kule kuna bustani, sehemu ya kutulia, lakini kule kwanza tukuache. Twende nikakupeleke huko kwenye swimming pool. Ili baadaye jioni jioni ujangala uoge, ufurahie honeymoon hiyo.
Ah, pazuri.
Ah, pazuri pazuri.
Ukikaa huku mume wangu kule kote watu unawaona.
Taratibu sio kajitupa tu. Lakini huku bwana nakumbana na rafiki yangu wa zamani aitwa Rashidi. Yeye kankodi floor ya juu hapa.
Huku.
Huku. Mimi nilijua mpeke yangu, kumbe naye kankuja. Nataka kampata ni. Hey. Umeona yule? Ndiyo yule. Yule tu Rashidi rafiki yangu wa zamani kweli kweli. Kitu kansalimie, nikakuonyesha na swimming pool kabisa. Hey. Ona kanjinamia. Jikaze taratibu taratibu, usije ukajitupa kujua. Safi kabisa. Twende. Rashid. Hai. Vipi? Naona tunaonana kule, kunitambulisha shemegi yangu. Uniambia kunkuja naye huku, lakini nashangaa kuja kama pekee. Average.
Ndugu yangu, huwezi amini yule mwanamke ni kisirani. Baada ya kuisha pale nilipokuonesha, mimi nilisema kwamba yashamalizika. Nimchukue mke wangu mwenyewe tuje huku tuje tuenjoy sehemu yenye swimming pool. Kwani ankuwa? Nenda jubadi, nenda jubadi, nenda jubadi. Yaani mimi nikimwambia mke nenda jubadi, sasa mimi nitafanya vipi? Nilichokiona mimi nimuache kwa sababu nitakuja kufanya tukio ambalo sijalitegemea. Hivi ninavyokuambia kashafika nyumbani kwa tarehe. Akisema no no.
Rashidi, wayavaga wewe wakumba kumba. Na ukishakumba kumba waoa. Mimi nilijua sikwambia, lakini nilijua ile hamufiki mbali. Nakwambia sasa punguza. Tena punguza Rashidi.
Na uweze amini nimezichanga pesa zangu siku nyingi mno. Ili tu nimlete sehemu tulivu, sehemu kama hii. Yaani Sahara Apartment ni sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo maskini wangu wote ule umenitumbukia nyongo. Ni bora hata sometime ungemtafuta hata kimada hivi au hawara yoyote tunkaja naye, lakini najikuta kama natakufuru hivi, ni sheria iniruhusu.
Mimi nilijua tu Rashidi hufiki mbali. Mke wangu huyo.
Shem, vipi hali kwanza?
Mbona kumfanya neno haraka? Kwa makini mvijana hawa. Sio kanichukule. Kama nilivyokuambia nakuja na mke wangu hapa. Nakuja muonyesha swimming pool hii ili jioni jioni tuje tuoge. Angalau na enjoy. Maana kanza kuoga maji mto. Sasa
mimi sina pa kukwambia. Mimi wacha niangalie maji, nikishamaliza na mimi nitatafuta sehemu kala.
Nanyuka twenzetu.
Lakini lijua la hamfiki mbali. Yule. Pole sana ndugu yangu.
Haya shemu.
Ah, karibu.
Pole sana.
Haya, hamna shida.
Si kujua?
Ah, mimi sikujui mume wangu, nitakuja kupotea.
Nilikuwa nina mazungumzo naye lakini
Nataka nikuulize, ana ndugu yake?
Hatari. Rashidi. Hey.